Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz na mambo mazito ambayo yanamuandama au vitu ambavyo vinaendelea. Ni kwamba tukigusa engo tofauti tofauti tunaona kabisa kwamba Diamond bwana sasa hivi tunaweza kusema kwamba yuko katika wakati mgumu, lakini pia kuna habari ambayo imetufikia tokea juzi, tumekuwa tukiifanyia uchunguzi wa karibu kuhusiana na situation nzima kwamba je, kuna nini hasa kimehappen, lakini leo tumeona tukuletee on the spot. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana, ukilingana kufuatia matatizo ambayo yamekuwa yakimwandama kama vile issue ya BET na pia vile vile kupingwa vikali sana na watu wengi kuhusiana na yeye kuwa nominated na kupigiwa kura katika tunzo hizo za BET, issue ya kununua gari mpya, na pia vile vile kuna issue ambayo sasa hivi imehappen ni kwamba Diamond bwana inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na mrembo fulani hivi ambaye huyo ndiye mpenzi mpya kabisa wa Diamond Platnumz. So tuko na hizo habari hapa leo. So kufuatia kwa Diamond Platnumz baby mama, namzungumzia Zari the Boss Lady kutimba town. Ni kwamba pia vile vile kabla ya hayo yote kuhappen bwana, kulikuwa kuna mrembo ambaye picha zake zilikuwa zinasambaa sana na kuna mpaka ushahidi. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kuna koti fulani hivi ambalo Diamond huwaga anavaa. Koti lina rangi ya njano lakini juu lina rangi nyeusi. Koti hilo bwana limeonekana akiwa amevaa pia mwanadada mmoja hivi. Hilo koti alivaa Diamond wakati anakwenda South Africa, lakini alipokuwa kule South Africa kuna mwanadada wa Kisauzi ameonekana naye pia akiwa amepiga picha akiwa amepose na koti lile lile la Diamond Platnumz, na walikuwa wote katika hoteli moja. So huyo mwanadada anafahamika kwa jina la Drea Abrahams. Ni kwamba ni mwanadada ambaye anaonyesha kabisa kwamba au kuna ushahidi ambao unaonyesha kama vile kuna uwezekano kwamba wawili hawa bwana wakawa na mahusiano ya kimapenzi kwa namna moja au nyingine. So huyo Drea Abrahams ni kwamba tumemfuatilia, tumemwona akaunti yake iko private kwa sasa hivi, kwa hiyo hatuna sana mambo mengi kuhusiana na huyu bidada, lakini amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Diamond Platnumz. Ukiachana na issue tu ya kumsupport, lakini pia vile vile tumeona mwanadada huyu amekuwa followed na Watanzania wengi sana ambao tayari wameshaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kweli huyu bidada akawa ana mahusiano na Diamond Platnumz. Yeye ni Miss wa kule, ni Miss Melody, ameandika hivyo katika bio yake ya Instagram, akaandika pale Sundowns Mpumalanga, huko ni South Africa. Huyu dada naona ana asili ya South Africa, na pia vile vile ameshawahi kushinda katika mabara takriban 7 mwaka 2000 na ni Miss 7 Continents 2016, yani alishawahi kushinda. Ana nyota ya nge, yani Scorpio, na pia vile vile amezaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1996. So ni binti mdogo tu kwa umri. So huyo inasemekana kwamba mwanadada huyo bwana ndiye mtu ambaye anahusishwa sasa hivi kuwa yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz. So hayo yote hayajatokea tu from nowhere, kama hivyo nilivyokuelezea hapo kwamba binti alionekana akiwa amevaa koti ambalo amelivaa Diamond Platnumz, lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna posti ambazo amepiga akiwa katika hoteli ambayo Diamond Platnumz nayo pia alikuwa amefikia akiwa amevaa nguo hizo hizo za Diamond. Lakini pia ukiachana na hapo kuna ushahidi mwingine ambao unaonyesha kwamba binti ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna ile issue ambayo inasemekana kwamba Diamond aliposti juzi juzi hapa, nikazungumzia kwamba inasemekana kwamba lile ni jina ambalo alikuwa akidokeza kwamba jina la album yake mpya ambayo amekuwa akidai kwamba anaifanyia kazi na mpaka ikamsababisha yeye aende mpaka South Africa kwa ajili ya maandalizi na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya finalization ya hiyo album yake. Na pia vile vile akasema kwamba akatoa definition kadhaa kuhusiana na neno Swahili Nation, hiyo ni moja kati ya hashtag ambazo sasa hivi zina trend sana Bongo, Swahili Nation, ambapo watu wengi sana wameanza kusema kwamba hiyo Swahili Nation inawezekana ikawa ndio album, hiyo ndio inawezekana ikawa ndio jina la album mpya kabisa ya Diamond Platnumz ambayo amesema kwamba kuna uwezekano ikatoka mwaka huu hapa 2021. So bidada huyu tokea Diamond awe nominated katika tunzo za BET ni kwamba akaposti pia ile poster ya Diamond kuwa nominated katika Best International Act katika tunzo hizo za BET nominations, akiwa anatokea Tanzania. So huyu bidada aliweka post hiyo ya Diamond Platnumz, afu location pale juu akaweka Swahili Nation, ambayo Swahili Nation ndio ile hashtag ambayo Diamond amekuwa akiexplain kila siku. Lakini hakuishia hapo, pia vile vile ameandika kwamba Behind you always Diamond Simba, alafu akamtagi kabisa pale Diamond Platnumz akiwa ameweka pia alama ya kikopa. Kwa hiyo hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa kama vile vinaonyesha kabisa kwamba bidada huyu bwana kuna kitu kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hayo tu, unaweza ukasema kwamba hajawahi kuonekana na Diamond on the spot, yani wakionekana pamoja. Lakini kuna Insta live moja ambayo inamuonyesha bidada akiwa anazungumza na Diamond Platnumz, anaelezea na pia vile vile akawa akiwa anazungumzia kwamba jinsi gani walivyoonana, yani yeye ameonana vipi na Diamond Platnumz. Ngoja nikuwekee hapa usikie kidogo.
Someone asked me today how we met.
Uh-huh. Why? Because a lot of people don't come. Like, hey, 5,000. Okay, I gotta go.
Please go. Someone asked me today how we met.
Uh-huh. Why? Because a lot of people don't come. Like, hey, 5,000. Okay, I gotta go.
Please go.
Yeah, so hayo ni hivyo ni vitu ambavyo vimeonekana hapo, lakini kuna muda huyu bidada alikuwa yuko live na Diamond akajiunga katika live ya huyu mwanadada, and then wakati wanazungumza, lakini kuna neno ambalo bidada alisema kwamba kuna mashabiki wa huyu dada walikuwa wanauliza kwamba je, jinsi gani wameonana, yani jinsi walivyoonana Diamond na huyu bidada. So Diamond akawa amelikwepa hilo swali, hajalijibu, bali tu akasema kwamba 5000, okay, I gotta go, akiwa anamaanisha kwamba watu ambao wanatazama ile live pale walifika 5000. Kwa hiyo Diamond ikabidi atoke, na mwanadada akasema pia please go, akamwambia tafadhali toka. Kwa hiyo ikaishia hivyo. Sasa haijajulikana kwamba hii ilikuwa ni stunt au ni makubaliano, ni business kwa ajili ya kupata huyu mwanadada labda anahitaji exposure, kwa hiyo ameamua apate hiyo exposure kupitia Diamond Platnumz, au kweli kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yake na mwanadada huyu kwamba wana mahusiano au mahusiano yenyewe ni serious au hayakuwa serious. So bado hili swala halijawekwa wazi, lakini hicho ndo kitu ambacho kimesambaa sana sasa hivi na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba kuna uwezekano kwamba
Someone asked me today.
bidada huyu akawa ana mahusiano na Diamond Platnumz. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na huyu mwanadada. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Jaylin amesema kwamba bwana huyu dada mbona amefanana sana na Tanasha. Loveness 9 amesema kwamba bwana kafanana sana na Tanasha. Kuna mtu hapa anaitwa Florence Jetina amesema kwamba bwana hii ni kiboko sana ila mtaachana tu. Huyu hapa anaitwa Pendo David 2976 amesema kwamba wewe ndo mkali miaka nenda rudi, hauchuji. Huyu amekuja kumsifia Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Oga Masara amesema kwamba kama Zari mwenyewe anamuita kibenteni chake eti mume wake, mbona Mondi naye asilivuruge, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema kwamba bwana anaingia mzigoni na yeye. Huyu hapa mwingine anaitwa Mwajuma 48 47 amesema kwamba bwana Mobeto ndo jina la ukweli love. Huyu mwingine anaitwa Swaumu amesema kwamba bwana hana uzuri wowote, bora hata ya Tanasha kuliko huyu, ni mbaya kama nini. So hayo ni maoni ya watu kama unavyofahamu, bongo waga wakawizi. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.